Leo ndio siku ya mchezo wa watani wa jadi, nazungumzia Yanga dhidi ya Simba, mchezo ambao wanakutana kwa mara ya kwanza kwenye msimu wa 2021. Sasa ili kuweza kunogesha zaidi ama kuongeza hamasa zaidi katika mchezo husika ama katika mchezo huo, inatajwa kwamba ipo bonus au kitita cha fedha ambacho kimetengwa. Hiyo ni mahususi kabisa endapo Yanga watafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi mbele ya Simba siku hii ya leo. Ni kiasi gani ama ni kiwango gani ambacho kimewekwa, nitakufahamisha hapa, japokuwa kwamba inatajwa ni siri siku hizi. Hizi bonus zimekuwa hazitangazwi na mambo mengine mengi ambayo yanazungumzwa kwamba wanasema wakizitangaza wanashangaa, watu wanaanza mambo yanakuwa mengi zaidi, wanaanza kushangaa hata kama mchezaji alikuwa anadaiwa madeni na nini hivyo kama hivyo. Kwa hiyo siku hizo wamekuwa hawatangazi hizo bonus ambazo wanazitoa, lakini inatajwa kwamba ipo fedha ama fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuweza kuongeza hamasa kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Karibu sana kama wewe ni mgeni na umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa mara ya kwanza kabisa, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao tayari ni wenyeji, manake tumekuwa tukifuatiliana kila siku na kila wakati, niseme asante sana, endelea kuwa sehemu ya Voice Kitaa TV, na nikwambie kwamba hapa ni sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo kwa nyumbani, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Twitter, kwenye Instagram pia tufuate Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter, vivyo hivyo kwenye Instagram andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Unafahamu mchezo wa watani wa jadi ama Yanga na Simba zinapokuwa zinakutana ni mchezo ambao huwa unakuwa na vitu vingi sana. Kuna watu wanaibuka kuwa mashujaa kwenye mchezo huo, lakini kuna watu mambo yao huenda yanaweza yakawaendea kombo na benchi likaanza kuanzia hapo, na mambo mengine mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza, na hii ni kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe, lakini pia ule utamaduni ambao nafikiri umejengeka tu wenyewe kwa siku nyingi. Kwa hiyo inatokea ama vitu kama hivyo vinaweza kuweza kujitokeza. Taarifa nilionayo ni kuhusiana na bonus ambayo imewekwa ama fedha ambazo zimetengwa kwa Yanga, ambapo ripoti zinadai kwamba kila mchezaji wa Yanga atavuna zaidi ya shilingi milioni 6 endapo timu hiyo itafanikiwa kuweza kuifunga Simba katika mchezo wa siku ya leo, na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga pamoja na Simba ambazo zinavaana leo katika mzunguko wa mchezo wa kwanza kabisa ama mchezo wa kwanza wa ligi kwa msimu huu wa 2021. Na mara ya mwisho timu hizi zilipokutana, Yanga aliambulia kichapo cha mabao 4-1. Ulikuwa ni mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, sisi hupenda kuita FA ama maarufu kama FA, ndio ulikuwa mchezo wa mwisho walivyokutana. Na mchezo huu wa leo utapigwa kama kawaida katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na Yanga kupitia kwa wadhamini wao, na wazungumzia GSM, ambao wamekuwa wakisimamia masuala yote ya kimaendeleo na masuala yote ambayo yana manufaa kwa upande wa Yanga. Nataarifiwa kwamba wametoa ahadi ya kuweza kuongeza bonus ama fedha ambazo watapewa wachezaji endapo watafanikiwa kuweza kushinda ama kama watapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo siku hii ya leo. Na hii imekuwa ni kawaida kwa Yanga, maanake ni kwamba awali ilikuwa kila mchezo wakishinda walikuwa wanapewa kiasi fulani cha fedha, lakini baadaye walikuja wakabadilisha utaratibu na kusema kwamba kila baada ya michezo mitatu kama watafanikiwa kuweza kushinda michezo mitatu, basi kuna bonus ambayo inatolewa. Kwa hiyo hii inatajwa kuwa bonus bab kubwa na kufunika bonasi zote ambazo zimeshawahi kuweza kutolewa ama zimekuwa zikitolewa, na bonasi Hiyo nafikiri inachangiwa zaidi na ujio wa baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa katika kikosi hicho cha kwanza, lakini yote hii ni kuweza kuongeza hamasa zaidi kwenye mchezo ama kuweza kuwapa wachezaji nguvu ya kuweza kupambana. Kuna mtu mwingine akifikiria kwamba kuna fedha napambana zaidi, licha ya kwamba baadhi ya wadau wamekuwa wakisema kwamba bonasi hizo zinaweza kuweza kuwavuruga wachezaji kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa upande wa pili na yenyewe nafikiri utaratibu ni huo. Kuna kitita na chenyewe ambacho kimewekwa mahususi kabisa endapo watafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi leo mbele ya mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Simba wao wanasema kwamba wanapiga mpira biriani kwa hivi sasa, lakini Yanga wao wanatamba kwamba wanapiga mpira kama Barcelona. Sasa yupi ni yupi? Ni mchezo wa kimbinu zaidi nafikiri, lakini pia ufundi ambao utakuwepo, utashuhudia mambo mengi zaidi kwa ujumla siku ya leo. Cedric Kaze utakuwa ni mchezo wake wa kwanza wa watani wa jadi, lakini kwa bwana Sven Vandenbroeck nafikiri tayari ana uzoefu na michezo hii ya watani wa jadi. Una mtazamo gani na kwa jinsi ambavyo unaitazama Yanga kwenye michezo yake mpaka hivi sasa bado haijapoteza mchezo hata mmoja kwenye michezo yote ambayo wameicheza, lakini Simba ameshakwisha kuweza kupoteza michezo miwili. Maanake ni kwamba alama 6 hizo zimeanguka, na Simba wao wanasema kwamba kwenye alama 6 hiyo tofauti iliyopo ya alama wanaanza kufidia kuanzia kwenye mchezo wa leo. Manake ni 3 za leo, alafu 3 nyingine watazipata kwenye mzunguko wa pili, manake zitakuwa ni alama 6. Kwa hiyo wana uhakika alama 6 zilizopotea watazipata kwa Yanga. Wewe una lipi ama unafikiria mambo yatakuwaje? Anza kubashiri pia mchezo utamalizikaje, nani ataibuka mshindi kati ya Yanga au ni Simba siku hii ya leo. Lakini kukumbushe kwamba matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV kutokea uwanja wa Mkapa, kwa wale ambao hawatapata nafasi ya kuweza kusogea pale ama kuweza kufika kushuhudia moja kwa moja, yani mubashara. Kwa hiyo usikose, kukumbushe hivyo ujiunge kwa kusubscribe. Lakini kishajiunga kwa kusubscribe, maana ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo aka Pampli Gwanda, pia bila kumsahau Sauda 123, lakini pia big up sana kwa Julius Senzia na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kutufuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nifuate kwenye Twitter au kwenye Instagram, mimi hapa Johnny Martin, lakini huko natumia jina moja tu la Real Boy Eva, ni REALBOYEVA.
Wape salamu.